Braza, shikamoo.
Marhaba.
Ujambo kabisa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Hongera sana sasa.
Asante sana, tumeshashukuru sana.
Labda mashabiki wangehitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mbeki Mtambala Heri.
Ya, anadai kabisa kwa majina anaitwa Mbeke Mtambala Heri, lakini mashabiki hapo wale watambua kwa kabisa wewe ni kama vile goalkeeper wa Bilombe. Labda kwa mfumo umekwenda kuchukulia kama vile kocha, imekuwaje hiyo?
Ya ni kwamba nilikuwa goalkeeper wa timu ya GH Bilombe na muda wangu umefika, nimestaafu. Na timu ikaona kwamba ni lazima mimi nisaidie wachezaji.
Kweli.
Na kwa sababu mimi ni kitovu wa timu ya GH Bilombe, nikaamua kuingia kwenye timu ya GH Bilombe kuwa kama kocha mwalimu wa wachezaji.
Asante sana. Lakini vile vile tungehitaji kufahamu mchezo wa leo umechukuliaje kama na umeendaje kwa upande wako?
Ya mchezo kwa kweli tulivyokuwa natarajia ile dakika 90 mchezo ulikuwa ngumu. Na timu ya Young Boys ni timu kubwa, tuweze tukaidharau, lakini ni mbinu kidogo kidogo tu ambapo mwalimu huwa anapanga mbinu fulani na ile mbinu ikifika mwisho ni lazima achukue mbinu nyingine, na ni lazima ile dakika 90 mbinu zimeisha. Na lakini tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika kwenye mikwaju ya penalty.
Lakini pia vile vile mashabiki kabisa wamekwenda kudai ya kuwa kuhusiana na mechi hii ni kama vile imekwenda kucheza na Young Boys pamoja na Diwa, ni kweli?
Ya hayo yanaweza ikafikiria mshabiki, jua mshabiki ni mshabiki, na kwa sababu ni 90% nafikiria kwamba wachezaji wa D1 ama D1 walikuwepo kwenye Young Boys, na ni kweli unaweza ukafikiria kwamba kwa sababu wingi huo unaanzia kuanzia wawili kupandisha, na nafikiria kwamba wachezaji wa Young wa nani wa D1 sijui walikuwa wanne, na hapo labda imeshakuwa wingi, na hapo ndo mashabiki wanaita kwamba ilikuwa selection, na nafikiria kwamba ni kweli, na sio kufikiria kwamba sisi tunaweza nilisema kwamba ni huu mchezo tunaenda cheza sio mchezo wa Young Boys, na nafikiria kwamba tuliambiliwa kwamba tunacheza na sekta, ndo tulikuwa tunacheza nayo, ndo tulikuwa tunacheza nayo, sio Young Boys.
Yeah. Fantastic.
Young Boys ni jina kwa sababu Young Boys ndo tulikuwa tumepangwa nayo, lakini ukiangalia kindani zaidi tulikuwa tunacheza na sekta.
Yeah.
Na waomba mashabiki waingie uwanjani wasiwe na vurugo. Ina maana kwamba kombe tunaichukua kwa ulaini kabisa, haina shida kabisa.
Walaini. Mashabiki mmesikia? Kombe wanaichukua kwa ulaini. Kwa hivyo basi kweni makini sana. Hivyo basi kocha, tungehitaji kufahamu kabisa leo Jumapili umejipangaje, labda ungetuambia kidogo mashabiki wapate dondoo kidogo hapo.
Ya mshabiki, siwezi nikatoboe siri moja kwa moja kusema kwamba nimejipangaje. Hiyo ni siri ya nani ya ufundi.
Ya ufundi eh.
Na naweza nikasema kwamba hauwezi ukawa mafundi ya kocha, siwezi nikawaambia mashabiki.
Mafundi ya kocha hayo.
Wa mashabiki ni wakwenda kutazama uwanjani kile ambacho kitatokea, ni lazima wakishabikie.
Ya ndugu mtazamaji wa Beyond TV, ulikuwa nami Monster, na hapa yupo kiongozi ambaye anaitwa Mbeke ambaye ni kocha wa Jeshi Bilombe, na kwenye mitambo ya kamera yupo Kevin. Nitakuomba uzidi kusubscribe, kushare na kulike na comment ili wa kwanza kabisa kupata notification zetu kwa wakati sana. Bye.